Allah katika Qur'an alipoongelea mke na mume alisema hunna libasun lakum wa antum libasun. Hii aya mara nyingi tunasomewa tunatafsiri, si ndio? Lakini angalia, Allah amemwita mume ni nguo, vazi, si ndio? Na mke ni vazi, si ndio? Mara nyingi tunatafsiri vazi kuvaliwa nini na nini, lakini wewe waweza vaa nguo ambayo kwamba si saizi yako. Sasa wewe ukiona nguo si saizi yako usinang'ane nayo, baadaye utapata dhiki sana. Tafuta nguo saizi yako ndo uvae. Tuko pamoja? Mnanifahamu? Tafuta nguo saizi yako uvae, usinang'ane. Alafu baadaye kila nchi ziko na mavazi yake. Kuna mavazi ya Kinigeria, kuna mavazi ya Kikongo. Wewe Mtanzania wanang'ana vipi na mavazi ya Kinigeria? Tafuta mavazi ya Kitanzania uvae, utajitia stress tu bure, si ndio hivyo? Alafu pia tafuta nguo inayokutosha. Wewe huwezi vaa nguo ambayo kwamba size yako unang'ang'ana, lazima nivae hii, utateseka. Tuko pamoja? Sina haja niingie ndani, najua watu wazima washanielewa.
MBTV, dira ya maisha yako.